Kuna mitazamo katika jamii zetu inayosema mwanamke ni kiumbe dhaifu, mitazamo inayosema mwanamke ni mnyonge. Futeni hiyo mitazamo kwenye vichwa vya vijana wetu. Futa hiyo mitazamo kwenye vichwa vya baba zetu. Futa hiyo mitazamo kwenye vichwa vya kaka zetu. Wanawake sio kiumbe dhaifu. Wanawake sio wanyonge. Wanawake ni viumbe wenye nguvu sana. Wanawake ni viumbe imara sana. Msidanganyike, msihadaike kwa kuwaita hao viumbe dhaifu. Watazidi kuwaingiza kaburini siku hadi siku. Watawaingiza kaburini kila uchao. Mwanamke amejaliwa akili nyingi. Mwanamke amejaliwa maarifa mengi. Mwanamke amepewa akili na maarifa, amenyimwa nguvu za misuli. Mwanaume amepewa misuli mikubwa ya kufanya kazi, amepewa nguvu ya kunyanyua vitu vizito, amepewa akili nyingi, akanyimwa maarifa. Achana na mtu mwenye akili na maarifa kwa wakati mmoja. Wanawake wengi sana wanaingiza wanaume chaka. Wanawake wengi sana wamefanya wanaume wameita wazazi wao wachawi. Mwanaume anakiri kwa ulimi wake, anamuita mama yake mzazi mchawi kwa sababu tu ya nguvu za mwanamke mmoja aliyemweka ndani akamuita mke. Amemfunza akamwambia mama yako mzazi ni mchawi. Mama mzazi awe mchawi, akuweke kwenye maungo yake miezi 9, akulete duniani alafu awe mchawi. Hiyo kinakuingia akilini. Lakini mwanamke uliyemuoa, unayemuita dhaifu, unayemuita mnyonge, ameweza kukukanyaga na kukufanya umuite mama yako mchawi. Bado unamuita dhaifu, bado unasema hana akili, bado unasema hana nguvu. Ndugu yangu, fikiri mara mbili mbili. Mwanamke ana nguvu, ana akili nyingi na maarifa mengi. Nguvu zake sio za kunyanyua tu vitu vizito, lakini amepewa nguvu za kuweza kukuhadaa na kukufanya mjinga. Ishini nao kwa akili.